Karibuni ofisini kwangu, naitwa Jidey Samy, nina miaka 24, nimezaliwa Kilimanjaro Moshi, ila kwa sasa hivi nipo Bagamoyo. Bagamoyo ndo sehemu ambapo nafanya shughuli zangu ambazo nimejikita kwenye ujasiriamali, designer, modeling, yeah. Nakumbuka mara ya kwanza hadi nikaamua kuwa designer, ilikuwepo mfano nikipita barabarani nakutana na watu, yeah. Watu wengi wananiuliza, "He, hivi wewe ni msanii? Au hivi wewe unasoma TASUBA?" Kwa maana huko kuna chuo cha sanaa ambacho kinaitwa TASUBA. So watu wengi sana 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 wakawa wananiambia kitu hicho kimoja. Siku hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikasema hivi kwa nini watoto wananiambia kitu hiki kimoja? Labda kuna kitu ndani yangu ambacho mimi sijui ila watu wanakiona. Nikakaa chini nikafikiria kitu ambacho nakipenda sana sana kutoka moyoni mwangu. Nikatambua kwamba napenda mambo ya designing, fashioning. Ndipo nikaamua kufanya rasmi. Mara ya kwanza kuanza haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana kwa kuwa nilikuwa sina chochote but zaidi ya kuwa na idea tu. Kwa hiyo nilichokifanya nilienda Kariakoo, nilikuwa nikipata hela maybe naenda Kariakoo, nanunua baadhi ya kifaa hiki hapa, nanunua hiki nakileta, mwisho wa siku nimetengeneza nguo ikatoka. Kwa maana kitu ambacho naamini kwenye moyo wangu ni kuanzia pale mahali ambapo unaweza. Sihitaji kujiforce sana kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Kwa maana kile ambacho kidogo ninachopata au material madogo ambayo nayapata ambayo as long yapo ndani ya uwezo wangu, ndipo ninapofanyia kazi. Changamoto kubwa sana katika kazi yangu ni kwamba nashindwa kuwafikia wale watu ambao nimewaplani yapo, au wale watu ambao nimetengeneza bidhaa ili iwafikie wao. Sana sana mipango yangu niwafikie ma models wakubwa, wasanii wakubwa wa muziki, wa movie. Yeah. Mfano kama wasanii ambao na wish and natamani siku moja nije kuwavalisha ni wasanii wa Bongo Flava kama Diamond, Zuchu, Harmonize na wengine wengi. Yaani I wish nije siku moja niwavalishe wasanii wote. Kwa kuwa nguo zangu ni nguo ambazo ziko za kisasa but zina uhalisia wa kiasili. Yeah.
Sawa, vipi kama ukipata nafasi ya kukutana na waziri anayehusika katika kipengele chako, kwa maana ya waziri wa utamaduni, labda sanaa na michezo, akatamani kusikia kitu kutoka kwako kama designer, ungetamani kuzungumza kitu gani ambacho unahisi kingekuwa ni ushawishi kwake kwa yeye kuhakikisha kwamba anaweka nguvu kwako?
Kama nikibahatika kukutana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, cha kwanza nitafurahi sana kwa maana itakuwa ni bahati kubwa sana kwangu. Hadi awe waziri wa sanaa na michezo na utamaduni, inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anaulinda utamaduni wake na bado anaendelea kuulinda utamaduni wake. Kikubwa ambacho nitakachomshawishi au kumshauri ni kuweza kuwashawishi wasanii wakubwa wa Tanzania waweze kutumia mavazi ya kiasili. Watu wengi au wasanii wengi wanatambua kwamba mavazi ya kiasili ni vazi ya Kimasai tu. Ila ni kitu ambacho si kweli. Yapo mavazi mengi sana sana ya kiasili ambayo yametengenezwa kwa vitu vya kiasili, na yapo mavazi mengi sana ya kiasili ukiachana na vazi ya Kimasai ambayo yataweza kumfanya msanii aonekane wa kisasa zaidi na pia hayawezi kumtoa katika uhalisia wa kiasili. Changamoto nyingine ambayo napitia Ni mtaji au tuseme support kwa mambo ya kifedha, au kwa mfano kama nahitaji material unakuta sina. Ukiangalia mpaka sasa hivi hamna mtu yeyote ambaye amenisupport, ni mimi hapa nimejisupport kwa kuwa ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwangu na nahitaji kufanya na ni lazima nifanye. Kwa hiyo nikipata support nitafanya vitu vikubwa zaidi kwa kuwa nina idea nyingi kubwa. Yeah, so I need your support. Kwa mtu ambaye yupo serious, ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, ambaye anahitaji kunisupport, ambaye anahitaji nimvalishe, uwe msanii, uwe mtu yoyote, unaweza kunicheki kupitia namba za simu 0784528922. Pia napatikana katika mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina Jidey Samy TZ, Facebook Jidey Samy. Pia ukinifuatilia kwa YouTube napatikana kwa jina la Jidey Samy. Kwa hiyo ukinifuatilia kwa YouTube utaona pia kazi zangu nyingi nimeweka YouTube. Yeah, karibuni.